Wakati naanza kuswalisha hapa, chukueni hiyo, naanza kuswalisha hapa miaka ile ya 90, 91, 92, mdogo mdogo fulani hivi nilikuwa nasomesha hapa kitabu Irshadu Almuslimin babu. Kukaa kuna mtu mmoja, lakini ulikuwa msikiti mdogo, sio huku. Alikuwa anakaa nguzo ya kushoto kama vile, hakosi darasa hata siku hiyo, lakini haongei na mimi, yeye anasikiza darasa, huyu anaondoka, hakosi. Yule bwana siku nilokuja kumjua nani, siku alokufa, siku aliyokufa nilimjuaje sasa? Huko nyuma alikuwa akinifanyia mambo ya ajabu kabisa katika watu ambao nimepata kuwaona ulimwenguni. Hapa msikitini tuna kijana mmoja anaitwa Fadhili, yupo mpaka leo, mkongwe mwenzangu Fadhili. Fadhili aliniambia, Walidi, kuna mtu mmoja akaniuliza, kanitaka nijue wewe unatumia kwa siku bei gani? Kisa changu hicho. Nikamwambia ananitaka nini? Mimi naogopa kufadhiliwa. Mtu unajua akikufadhili fadhili anakubadilisha msimamo, eh? Kesho unaweza kusema maneno yake. Baada ya kusema maneno ya Mungu unasema maneno man faddalaka fahuwa rabbuk au sayyiduk, mwenye kukufadhili ndo bwanako. Sasa sipendi, na watu walionilea mimi walinikataza kitu hicho. Ukinipa nipe tu, sikatai, lakini sipendi sana. Na ukinipa na kuombea Mungu, alhamdulillah, na ninakupenda. Si mtu mwema bwana. Sasa wakati ule ndio naanza tu, nikamwambia bwana huyo mtu, bwana kanambia Yesu na nini. Mimi nikatamka tu, mimi bwana kwa siku natumia shilingi 1000. Shilingi wakati ule 1000 ilikuwa inanitosha kweli na inazidi change inabaki. Shekhe, siku ya pili ikaanza kuja keletwa 1000. Nikimaliza darasa nikishaswalisha isha, baada ya isha napata 1000. Napata 1000. Imekwenda we muda mrefu. Siku zingine haziji zile 1000, lakini zikija zinalipa zile siku tatu au nne au tano ambazo siku. Nikamwambia Fadhili, hapo tayari nishapata miaka kama miwili na nusu non stop, zoezi lina endelea Sheikh. Nikamwambia Fadhili, nataka nikwambie, hebu nionyeshe huyu mtu. Akanambia na amenilisha kiapo nisimtaje. We bwana we. Kanambia, na huyo Fadhili ana msimamo. Ndo Hudhaifa bin Yamani mdogo huyo. Kanambia sikwambii, kwa sababu kanambia nisikwambie, lakini yupo hapo hapo darasani hapo hapo. He, mtu gani huyo? Shekhe, inaendelea inaendelea, mimi natukutika sasa. Unakwenda katika mwaka wa tatu wa nne kasoro kidogo. Nikamwambia Fadhili, kaa chini. Leo nakwambia neno hili moja. We hujui watu we Fadhili. Wewe kwa nini? Nikamwambia huyo mtu walii min auliya illah. Kazi ngumu unajua hiyo. Ananipa kwa sababu naswalisha na nasomesha darasa ndo ananipa. Huyo ni wachache katika wachache. Sasa Fadhili ndugu yangu, we hutaki mimi jicho langu likamuona walii? Akanambia unamuona. Kwani umuoni? Yule Fadhili bwana ana tabu sana. Unamuona walii? Kaambia nataka nimjue na mimi nimuombe. Bwana wewe unamuona. Nikamwambia basi nipe japo ishara. Hapo ndo nilipompata Fadhili. Nipe ishara. Akanipa ishara hivi, akaitaja na ile nguzo ngona. Lakini sasa kila nikipiga hafanani. Tumeelewana? Yaani ile weshi yake na mlivyo hivi, inawezekana ndo huyu na nini. Sasa siku akafa, yani hiyo juma ngapi sasa hiyo? Jumatatu ananiambia Fadhili. Nakumbuka hivi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumatano magharibi Fadhili kaja, jicho hili. Bwana, yule mtu wetu kafa. Yule mtu, tumia hilo neno wetu. Unajua kwa nini wetu? Kumbe naye pia alikuwa na fungu lake.
Yule mtu mimi nikasema inna lillahi, lakini bado sijahakikisha kama ni kafia wapi. Sasa hapa Kinondoni Mkwajuni hapa, na anazikwa kesho. Tumeelewana? Basi bwana, utabidi twende kuzika tu mtu wetu. Tukatoka, nimekwenda pale. Jamani, ni muuza mkaa wa kupanga ule mafungu haya, unajua mkaa ule wako, ile biashara yake pale, nyumba yake hii hapa, na sikumuona tena tangu siku hiyo mpaka leo, nguzo ile nyepesi mpaka tukahamia msikiti huu. Hawa wapo katika wale wachache watu kama hawa. Tusomeni kwanza kula Allahu tatu tumpelekee.